Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa nini sisi tulishindwa? Yesu akajibu akawaambia, moja, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Mbili, akasema lakini namna hii haitoki mpaka kwa kuomba na kufanya nini? Na kufunga. Sawa? Mstari wa 21. Namna hii haitoki ila kwa kufunga na kusali au kufunga na kuomba. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo wanafunzi wa Yesu wakazidi kuelewa kwamba kumbe hivi vitu wanavyovifanya lazima mtu awe anaomba, si anaombea mapepo. Sawa?
Amen.
Sio anaombea mapepo. Lazima awe mwombaji kabla haijaja zamu ya kuombea mapepo. Si sawa?
Amen.
Lazima huyu mtu awe anafunga kabla ya matatizo hayajaja. Kwa wanafunzi wa Yesu akajifunza kitu, lakini bado ukimwambia tu mtu kasema hivi, namna hii haitoki mpaka wewe unaomba. Lakini sasa shida hajui kuomba. Shida sio kuomba, shida ni kutojua kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo hasa ndio shauku yangu nizungumze hapo kwa sehemu asubuhi ya leo. Unaombaombaje wewe? Sisi wote tunaomba. Hata hapa asubuhi tulipoamka tumeomba. Hata tulipokuja kwenye ibada tumeomba. Tukitoka hapa pia tutaendelea kuomba. Lakini unaombaombaje wewe? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu ambacho ninaombea majibu hayaji, kuna mtu mwingine akija anakiombea majibu yanakuja. Sawa?
Mm.
Sisi tuliookoka tunashindwa kujifunza kitu cha msingi. Tunataka tuendelee kukaa kwenye kutokujua. Tunasema hivi, wakati wa Bwana ulikuwa hujafika. Sawa? Ila wakati wa Bwana ulikuwa hujafika kwa sababu nilikuwa naomba mimi. Alipokuja mchungaji Ali alipoomba, wakati wa Bwana ukafika. Sawa? Ni nini maana yake? Kama tukikubaliana na hiyo kauli, maana yake tunakubaliana hivi, kuna watu wamebeba wakati wa Bwana, kila wakati wakija wanaleta wakati wa Bwana. Tukikubaliana hivyo. Amen.
Amen.
Amen. Lakini si ajenda ya wakati wa Bwana. Hiyo sio ajenda ya wakati wa Bwana. Ile ni ajenda ya huyu anayeomba, anaombaombaje. Ni sawa.